Ndio utamiliki mishahara. No, wengi wanapewa mishahara, waulize kama wanamiliki hiyo mishahara. Kwa sababu kama unapata fedha na ufanyi maendeleo, wewe umiliki hizo fedha. Mimi shetani ananichukia kwa sababu kila fedha nikipata napiga hatua. Na mimi ni dangerous, wewe niletee fedha, hutanikuta nilipokuwa. Unafikiri nakula vitumbua? I'm so dangerous. Nakimbia zaidi ya umri wangu. Hiyo ni siri ya watu waliobarikiwa. Hiyo ni siri ya watu waliobarikiwa. Unanielewa ninachosema? Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Leo nilikuwa naambiwa nikuombee. Watu wako wanamiliki nini? Kwanza tabia unayomiliki. My God. Kwa sababu watu wengi ambao tuna maisha ya chini, mara nyingi tunamiliki vinyongo. Watu ambao ni waongeaji hawana mwelekeo ni watu ambao wako chini huko. Kwa sababu matajiri huwezi kukuta wanaongea vitu vya ovyo mara nyingi, kwa sababu wana mipango mingi na mambo mengi sana. Maskini akinunua tu dagaa, ni saa 3 asubuhi amenunua dagaa, anafanya umbea mpaka saa 7 ya kwanza kupika au saa 6 ya kwanza kupika. Huku chini sio kwetu. Hebu sema na wewe, huku chini sio kwetu. Sijui yule nani anatoka. Fanya haraka sana. Huku chini sio kwetu. Maisha ya chini, unafahamu magari 100. Sijui ile Vogue, ile sijui nani, mpaka gari inaitwa Corona unaifahamu. Halafu humiliki hata moja. Watu wanafahamu hoteli zote kubwa. Unakuta tajiri hata hoteli zingine hazifahamu. Ila huyu maskini, ile hoteli chumba ni 250,000. Baada ya kufahamu yeye namna ya kuinuka kibiashara, kwamba atoe fungu la 10, awe mwaminifu, asiwe ananunua soda, kiu ya soda isiyo ya maji. Apumzike kunywa soda, awe anakunywa maji yale ya kijiji kwenye kile kisima ili ainuke kiuchumi. Hayo ndio hataki kufahamu. Ila anafahamu yule tajiri amejenga nyumba 30. Na amesema budget, ana calculate kabisa budget ya yule tajiri. Budget yake ilikuwa kama bilioni 1 na point na ushee, eti na ushee. Kwamba ameajiriwa hamna, ila stories za mtaani kule Uswahilini anazo. Hao ndio kanisani wanajua umenunua kibanio kipya. Wanamiliki roho ya utafiti ambao sio vitu vya kwao. Hey, amenyoa, amechekesha sana. Naona wamemnyoa mpaka kisogoni. Lakini kisogo chake sasa yani ndio wanajadili mambo ya kijinga hayo. Pokea neema ukaanze kumiliki mawazo ambayo yatakufanya mipango na malengo itimie. Anza kumiliki mawazo ambayo utasema leo watoto, kesho, mwakani, mwaka unaokuja watakuwa wapi? Anza kumiliki kwamba napanga leo, mwakani, miaka 3 nitakuwa nimesha nunua uwanja wangu. Anza kumiliki mawazo ambayo yatakufanya hata ukija kanisani au cheki cheki. Sio unaomba unacheka na mzee. Unaomba mpaka machozi. Kwa nini? Unataka Mungu akufungulie mlango wa kununua uwanja. Huna mchezo na ibada zako. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzao unamiliki nini? Mtu akiwa maskini, umaskini unampa kumiliki tabia zote zinazomharibu yeye. Ukisoma Mithali anasema umaskini, uangamivu wa maskini ni umaskini wao wenyewe. Sio kila maskini anaangamia. Kuna maskini ana mawazo ya kitajiri ila bado hajainuka. Huyo amebarikiwa. Lakini kuna maskini wana mawazo ya kimaskini. Hao ndio ambao nataka nikwambie ni hatari. Yeye hata ukinunua simu ya kisasa anakuonea wivu, anaacha kusalimia eti. Baada ya kukuuliza umeipateje.
Huku kwenye umaskini, umaskini ukikumiliki ni rahisi kutenda dhambi huku. Kwa mfano, watu wengi waongo ni maskini. Kama mimi ni maskini, siwezi kulipa kodi, nimeokoka kabisa na ninataka hii siku hiyo nisikamatwe. Naona kabisa mwanya wa kuponea hapa, nitamwambia huyu ndugu yangu aliyenitembelea, mwambie mwenye nyumba nimesafiri na nitarudi siku 5 zinazokuja. Unajua siku ya 5 ndio utapata ile kodi. Siku ya 5 mwambie. Unaenda ujificha chumbani, unasikiliza dirishani. Amesafiri, atarudi siku ya 5. Aliniambia ni leo. Tayari umeshasema uongo. Kwa nini unamiliki uongo? Kwa sababu ya umaskini. So tukiwa tunasema barikiwa, usiweke pause kwamba mimi bwana hamna, takufa maskini. Sikiliza, unahitaji kuinuka. Kama Yesu tu aliongeza mikate, kwa nini asiongeze uchumi wako? Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema haleluya. Maskini wanamiliki uongo. Si ni kweli ninachokisema? Eh? Eh? Maskini wanamiliki uwizi. Salimia ya maskini kwa tajiri, hata macho yake yanaiba kabisa. Unamwona huyu, salamu yake ni omba omba. He's begging. She's begging. Hebu simama wewe, simama. Simama. Mimi ni maskini, huyu ni tajiri. Amen. Na wewe simama. Hey, Mwabeja. Sema, nipe mkono. Mwabeja. Sana. Alafu wewe ni tajiri. Unaona? Na kuangalia, naangalia macho, naangalia pochi na simu, Mwabeja, Mwabeja. Ka. Huyu Mwabeja mwingine maskini. Mwabeja. Hakuna adabu. Magoti haya niliyokuwa na nani hapa ni kwa sababu yanaomba kitu. Huku hakuna magoti. Unasikia kuna maskini mnyenyekevu? Kama unafikiri maskini mnyenyekevu, ukiona anamnyenyekea maskini mwingine ujue huyo kweli ni mnyenyekevu. Hujaelewa ninachokisema. Mungu akuponya akuinue. Mungu akuponya akuinue. Mungu akuponya akuinue. Mungu akuponya akuinue. Sema amen. So adui anataka umiliki magonjwa, Mungu anasema no. Ukisoma Mathayo 8:17 anasema yeye mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu akachukua magonjwa yetu. Watu wanasema mnajisumbua, wanawadanganya, mmeenda wanabii eti magonjwa hauponi. Kwa nini kauli hizo? Kwa nini elimu hizo zisizo na utukufu? Wanataka uendelee kumiliki kitu ambacho Mungu hataki kumiliki. Mimi nimeona hata watu wanaponywa nguvu za kiume. Mtu ameshuhudia mpaka anataka kufunua viungo vya siri. Nikasema basi basi imetosha. Yaani Mungu ametenda. Imagine ameteseka miaka 6. Unafikiri atakuwa na hali gani? Kaambia kaangalie tu toilet nakuja. So Mungu atakumilikisha kila kitu. Anasema Yakobo atamiliki miliki yake. Hii shetani kuna kitu anataka umiliki ili uteseke. Umiliki ili ujute. Yaani usiwe na amani na Mungu. Ukose maana ya maisha, kwa nini naishi? Kuna mtu alikuwa anasumbuliwa na hasira. Nikamwambia ni shetani amekumilikisha, ni mizimu tu. Alipoanguka anasema mpaka leo ndoa yake haijaisumbua. Maana alikuwa anavunja mpaka simu. Mwenzake mnani anapiga mpaka screen. Lazima aharibu kitu, kama ni hotpot au screen au ndio akiharibu kitu ile hasira inatulia. Kwa alikuwa anamiliki hasira kwa ajili ya nini? Ya uharibifu wa mali zake mwenyewe. Sasa muda wangu unakimbia. Sema amina. Sema haleluya. Sema Bwana Yesu, nimemilikishwa nini kwenye kitanda changu? Fumba macho. Sema nimemilikishwa nini? Nilipokuwa nalala, nilipoanza kuota ndoto, nilipoanza kusinzia, nifunulie nimemilikishwa nini? Ni roho ya mauti? Ni roho ya kufa? Ni roho ya kukwama? Ni roho ya kukataliwa? Ni roho ya kuchinjwa? Ni roho ya kuishia njiani?
Ni roho ya kutenda dhambi? Ni roho ya kubaka? Ni roho ya kuharibikiwa? Ni roho ya kuachika kwenye mahusiano? Nimemilikishwa nini? Nimemilikishwa nini? Nimemilikishwa nini? Nilipokuwa nimelala kwenye ndoto. Fumba macho. Nimemilikishwa nini? Nilipokuwa nimelala kwenye ndoto. Nimemilikishwa nini? Nifunulie e Bwana, kwa jina la Yesu. Ukaharibu madhabahu iliyoniunganisha na uharibifu ulio kwenye kitanda changu. Wale wanaotumia sayansi ya usiku kunimilikisha mabaya, hata nafsi yangu ikachagua kufa, ikachagua kukata tamaa. Chochote nilichomilikishwa kipepo, roho ya kunishindilia, siombi, siombi, na kuwa kama aliyelogwa, asiye na chochote, asiye na future, asiye na kesho. Nilipoamka nikakuta ugonjwa, nilipoamka nikakuta huzuni, nilipoamka nikakuta mtoto anachemka, nilipoamka nikakuta mwanaume amesaliti, nilipoamka, e Bwana, e Bwana, yale matokeo niliyomilikishwa kinyume na mapenzi yako kitandani na yakataa. Ng'oka pando, pando toka kuzimu, ng'oka uniachie, ng'oka uniachie, ng'oka uniachie, ng'oka uniachie, ng'oka uniachie, ng'oka uniachie, toka kwa jina la Yesu. Navunja mkataba wako kwa damu ya Yesu Kristo. Navunja mkataba wako, mkataba wa mauti, mkataba wa kufilisika, mkataba wa kuwa vile vile, mkataba wa kutobadilika, mkataba wa kukimbiwa, mkataba wa kuzirwa, mkataba wa kuzirwa. Na uvunja, vunjika. Siri ya kitanda kwenye familia, kwenye familia wanaotumia wachawi kuleta magonjwa, kuleta uharibifu, kuleta hasara, kukaushwa kiroho, kuleta jangwa la kiroho. Siri ya kitanda, toka kwa jina la Yesu. Hutanifanya mtumwa wa ndoto, wa mizimu, wa usingizi, ule usingizi wa mauti, ule usingizi wa magonjwa, watoto wanaoshtuka usiku, watoto wanaoshtuka usiku, watoto wanaolia usiku, watoto wanaougua usiku, vijana, kwa jina la Yesu Kristo. Roho inayoshambulia nyumba, kishindo kwenye nyumba, kishindo kwenye nyumba, kishindo cha kichawi, kishindo cha kichawi, ile kona wanaoitumia wachawi, ile kona wanaoitumia wachawi kuingia kitandani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichowekwa, chochote kilichowekwa kwenye kitanda, potea sasa, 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 kwa jina la Yesu. Amen. Sikia jambo la ajabu sana. Kuna wanawake 6 hapa wamevamiwa na mapepo. Yaani mapepo yamo ndani yao yanaingia kwa watoto usiku, wanaanza kupiga kelele, wengine wanaanza kuugua, wengine naona mazingira ya ajabu ajabu. Hebu nyosha mkono wako juu. Nafikiri nianze deliverance. Mungu anisaidie nimalizie Jumapili hili somo. Kama nitamalizia wenye uamsho kesho sijui, lakini nimalizie umiliki. Watu wanamiliki banki badala ya kumiliki vitu vizuri. Watu wanamiliki madawa badala ya kumiliki neno linaloponya. Jesus, Jesus. Watu wanamiliki karatasi za kesi, hizo karatasi utazichoma kabisa. Unamiliki nini? Kuna wanawake ambao wanashambuliwa watoto. Unajua mara nyingi mtoto anaposhambuliwa nguvu inakaa kwa mama. Wengi hawajajua. Kwa sababu wakati Elizabeth amekutana na Mariamu, nguvu iliyokuwa inamtunza Yesu ndani ya Mariamu ilishangilia ndani ya Elizabeth. Ilishangilia ndani ya Elizabeth. Kwa mama akaanza kutabiri, kwa sababu ile nguvu ambayo Yesu amekuja nayo ilikuwa ndani ya Mariamu. Jesus, Jesus. Hata una mchumba, nguvu ulio nayo inakuwa kwa mwenzako. Hujanielewa ninachosema. Hata kama una ndoa, nguvu ulio nayo inakuwa kwa mwenzako. Atanyoka tu hata kama hamtaki Mungu. Atanyoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema nguvu niliyo nayo itaenda mpaka kwa mwenzangu ninapolala naye kitandani, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo inaenda, lazima impate.
Imfungue, imkomboe, imtoe kwenye mashimo, imtoe kwenye mabaya. Ataokoka tu, atakombolewa tu katika jina la Yesu. Hata kama alienda kwenye uganga, alienda kwenye mizimu, alienda kwenye nguvu za giza, atatoka kwa lazima, maana ufalme wa Mungu wapatikana kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, wapatikana kwa nguvu, wapatikana kwa nguvu, wapatikana kwa nguvu. Sheperia para. Nyanyua mikono juu. Nasikia moto wa ajabu hapa. Power. Nyanyua mikono yako juu. Kila mwanamke ambaye mtoto wake awe mkubwa awe mdogo anateswa na mauzauza usiku. Connection ya sayansi ya kipepo, matatizo mengi huwa wanaweka kwa mwanamke. Ndio maana mwanamke ukiwa vizuri unaota ndoto nyingi za mashambulizi kuliko wengine. Unawaambia nimeota ndoto hii, wanasema si hatujui. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa unayapangua ulimwengu leo, maana wewe ni mlango wa familia. So ninaenda kuomba neno la imani. Utaona unavyofunguliwa. Utakapofunguliwa hutayaona hayo, iwe ni ugonjwa, iwe ni mtoto analia au anapiga kelele usiku, iwe ni kukoloma kwa ajabu, hicho kitu hautakiona. Rudisha kiti hapo. Rudisha hicho hapo hapo kiti. Mpo kwenye media, kumbuka mpo kwenye media. Nena tu kwenye kazi. Kiache kiti hapo. Kama una uchungu na unamaanisha, nakwambia leo hutaona mtoto akiteseka tena. Alama ni miezi 4 imepita alikuwa anafanya hayo. Au ni wiki hii tu umeona mtoto analia mfululizo mpaka anakauka. Au anatoa mapovu siku. Chochote kile kinachotokea. Au ni mtoto mkubwa wa shule unaona anapagawa, anaita jina la ndugu. Anaita jina la ndugu. Au unamwona mtoto anaongea mambo ya ajabu. Jesus, Jesus. Mama yoyote, Mungu ambaye unamridhia leo kuikomboa familia yake, nguvu iliyo kwenye familia iliyokaa kumiliki ili watoto wawe kwenye mateso, vijana wawe kwenye mateso. Baba, ninatuma malaika wa familia anayehusika na ukombozi kwenye kitanda cha kwake na cha watoto. Baba, yale mateso ya usiku, labda wanapata majipu, wanapata mauzauza, vidonda kichwani, sijui nini, sijui nini, sijui nini, na wale ambao wameshindwa hata kuacha kukojoa kwa sababu ya nguvu zinazowatokea. Mungu, ninaomba neema yako ishuke. Nyanyua mikono juu, imeshashuka sasa. Sasa hivi unafunguliwa. Kama ni jirani yako au mama yako mdogo au nani, ataumbuka leo. Nguvu yoyote aliyoiweka ndani yako lazima iondoke. Lazima iondoke kwa jina la Yesu. Mwachie huyo mwanamke. Moja. Unakumbuka yule mtoto wake wa mwisho? Yes. Yule mtoto wake wa mwisho. Yule uliyempeleka hospitali, yule mtoto wake wa mwisho. Yule uliyemfanya augue sana. Wewe, wewe, wewe. Wewe mwovu katika jina la Yesu Kristo. Mwachie huyo mwanamke. Mwachie huyo mwanamke. Mwachie huyo mwanamke. Mwachie huyo mwanamke na familia yake. Mwachie huyo mwanamke. Mwachie huyo mwanamke. Mwachie huyo mwanamke. Mwachie huyo mwanamke na familia yake. Mwachie huyo mwanamke, mwachie huyo mwanamke, mwachie huyo mwanamke. Mwachie huyo mwanamke, mwachie mwanamke. Mwachie huyo mwanamke katika jina la Yesu Kristo. Mwachie huyo mwanamke. Mwachie huyo mwanamke, mwachie huyo mwanamke. Mwachie huyo mwanamke, mwachie huyo mwanamke. Mwachie huyo mwanamke, mwachie huyo mwanamke katika jina la Yesu Kristo. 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 Mnyanyue, mnyanyue. Wa pili. Wa pili. Naona wawili sasa wanafunguliwa. Ndio. Yes. Fire.
Mchawi aliye kanisani unayemuona anashindana na familia yako. Mchawi aliye kanisani unayemuona anashindana na familia yako, leo nakamata nafsi yake iliyokuingia, inakamata nafsi yake iliyokuingia. Ni mchawi aliye kanisani, mchawi aliye kanisani kwa jina la Yesu Kristo. Iwe kanisa hili, iwe kanisa lingine, mchawi aliye kanisani, la majapa katapa pashara baba papa papa chanda baba papa tata twendo baba bosata pala bosata pa lebo shara baba papa twendo bapula basaida po alibosia sha abre preno bosura besora besa mazebleso mazebloso mazebloso tayasa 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 peda bashina beshia arabo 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 bosoro bosata maisheni bokuria terei. Mlete huko please. Mnapowakamata watu, fanya kazi. Nyanyua mikono yako juu. Ehe. Unafanya nini na yeye? Unafanya nini na familia yake? Kuna mtu amekaa mstari huu. Kuna roho ya mauti juu ya mtoto wake. Mstari huu wa mama hapa. Niangalie mpaka kule mwisho. Utakaposikia nguvu ya Mungu inakuingia, ujue Mungu anaondoa roho ya mauti kwenye familia. Of course ni mwezi mzuri wa kuondoa mauti. Wakati wengine wanaiweka kupitia makafara, wengine wanaiweka kupitia matambiko kijijini. Mungu anaiondoa, anaiondoa. Kuna kitu kilikuja ukasikia mwili mzito sana usiku. Kwa sababu sio wewe unakufa, ni ndugu yako. Ni ndugu yako. Na hata hivi juzi tu umemwona kati ya watu wapo kwenye familia anafariki. Kuna ndoto uliipata ya ajabu. Vuta hewa. Vuta hewa. Roho ya mauti usijibembeleze. Toka kwenye hiyo familia. Toka kwenye hiyo familia. Toka kwenye hiyo familia. Naomba hao waliokuwa naombewa warudi hapa. Nataka niwaulize mambo fulani. Chukua mic. Toka kwenye hiyo familia. Sasa hivi mnatembelewa mstari huu. Sasa hivi amini ninachosema. Nguvu ya ajabu itakuja hapa. Kwa sababu kama mauti inataka kuleta kitu, huwa inamiliki kwanza. Na inamiliki wakati wa usiku. Yes. Asante Roho Mungu. Waambie wamshukuru Mungu, waseme watoto wao walikuwa wanasumbua nini. Watakaposhuhudia hawatasumbua tena. Vuta hewa mstari huu please. Vuta hewa. Nenda pale binti yangu. Weka mic nisikie.
Asante Bwana Yesu,
Vuta hewa mstari huu please, mniangalie hapa.
mtoto wangu wa pili Nicholas, siku aliyotoka waliofunga shule.
Ehe.
Alipolala usiku.
Niangalie hapa, bado naona jeneza. Please, vuta hewa mstari huu. Muwe makini.
Amka asubuhi mtoto akaamka macho yanawasha, yanatoa machozi, yanavimba.
Mnyanyue huyo hapo anayevuviwa please. Kashaporo mama. Waeleze vizuri hizo shuhuda zina nguvu zitawaponya na familia za wengine. Sogea nao hapa, hapa. Sogea nao hapa, watoe ukutani hapa. Uso wa madhabahu. Mlete hapa, mlete hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu, wiki iliyopita mwanangu aliamka usiku anaumwa sana. Alikuwa amechemka.
Ndio.
Nikampeleka hospitalini.
Ndio.
Nikaenda kuambia watoto ni kali sana.
Geuza ile speaker, geuza kwa watu, geuza kwa watu.
Wakaniandikia dawa. Wakaniambia nichukue dawa, wakaniandikia hospitalini.
Ndio.
Nikamwambia hela sina. Akasema nachagi utoe 15,000 ndio upate dawa hii. Nikarudi nyumbani nikasema hela sina. Nikasema Mungu atanisaidia tu.
Mwachie, mwachie.
Toka leo mwanangu sijampa dawa yoyote.
Mwache hapo. Amen. Hallelujah.
Sikuchukua dawa yoyote hospitalini.
Na mtoto yuko sawa.
Nilikaa naye tu.
Na mtoto yuko sawa.
Yuko sawa.
Yes. Mpigie Yesu makofi. Mpigie tena Yesu makofi. Weka maiko mwingine. Angalia, angalia. Angalia. Kuna mtu anapumua kwa shida sana.
Hii ni siku ya 4 anapumua kwa shida sana. Amen. Kuna taka ameipata usiku kwenye kifua chake.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu wa mahali hapa wa baba yangu na Bideo.
Naomba mlai mmoja weke madhabahu pembeni, weka madhabahu kule.
Mwanangu, hii siku watoto wangu wawili waliota wanachomwa kisu kwenye mbao.
Kimbia basi, weka madhabahu pembeni.
Siku ya pili wiki wakaota hivi tumevamia, tunakatwa mapanga. Yule mwingine alikuwa anaumwa sana, yule mkubwa. Lakini na sababu Mungu akumshukuru wa baba yangu na Bideo. Nikasema Baba Mungu nipiganie baba yangu. Nikamwita na baba yangu na Bideo. Nikajiunganisha na madhabahu ya baba yangu. Yesu akanisaidia na kupitia kipeperushi cha baba yangu. Ninamshukuru Mungu wa mahali hapa. Watoto wangu sasa hivi wanaendelea vizuri. Na Jumapili baba alitabiria watoto wangu leo ya mauti wa wale wawili. Lakini na sababu Mungu ya kumshukuru.
Mpigie Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu angalia, angalia kinachotokea. Angalia kinachotokea. Sema.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu. Mwanangu Niklaus walifunga shule Alhamisi. Nikawa nimemfuata shule. Tulipofika nyumbani usiku, alipoamka asubuhi, mtoto aliamka anawashwa macho.
Shaparama saro.
Macho yanamwasha, anatoa machozi. Yanakuwa mekundu, yanavimba. Juzi tulivyokuja hapa Ijumaa, maji babaka ameweka wakfu maji. Nilipofika nikampaka maji usoni wakati wa kulala.
Ndio.
Namshukuru Mungu mpaka sasa mwanangu amepata nafuu, anaendelea vizuri.
Yupo sawa.
Namshukuru Mungu.
Weka mic. Weka mic kwa huyo mwisho. Sikiliza. Namuona mtu ana herufi jina anaanza na H, anamwagiwa vitu akiwa usingizini na wachawi. Na sijajua hivi vitu vinamwagika, alafu anaanza it's like vitu vinamtembea au sijui ni umwasho, lakini naona vitu vinatembea mwili almost wote. Lakini una herufi H, H. Okay? Na herufi H. Sawa.
Namshukuru Mungu.
Sikiliza, mwe mnazingatia sana unabii kwa sababu ni heshima ya Roho Mungu kusema. Akisema Mungu anaondoa tatizo. Amen. Ndio, peleka mic kule kwanza. Peleka mic. Unasemaje?
Namshukuru Mungu.
Mimi hapa jina naanza na H.
Ilikuwa usiku wa juzi nikaota babangu ametapika kama kuku, jinsi unavyomtoa ule utumbo na maini yake kila kitu. Wakawa wanasema tu yakaange tu yale. Mimi nikaambia hapana, mimi siwezi kula kitu ambacho mtu tayari kashakitapika. Mdogo wangu akawa analazimisha kuvikaanga, alikuwepo na bibi yangu. Baadaye mimi nikatamka nikasema, Mungu wa nabii ambaye anayenisaidia kwenye maisha yangu ndiye atakayelipa chochote alichompandikizia baba yangu. Usiku wa kuamkia leo saa 9 nikapigwa simu, mjomba wangu amefariki.
Jesus. Weka makofi kwa Yesu. Sogea, sogea, sogea. It's okay, it's okay. Ushindi uko kwako, upande wako, na watu ambao wanafanya mabaya wataondosha. Sogea binti hapa, sogea. Please, mwe mnamweka mtu vizuri. Utendaji unapokuwa na makasoro, kila mtendaji aombe rehema. Yule ambaye amefanya utapeli kwa mtu. Na nyinyi waumini mseme mnatuma fedha kwa wachungaji. Fedha ina namba moja tu. Mpaka mke wangu anajua ni namba hiyo moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Msije mkawajaribu vijana. Please, hata kama umeahidi ni ahadi. Okay? Itume kwenye namba ya nabii inaishia 65. Tumeiweka hiyo ni namba ya huduma. Msiwachanganye hao watu. Hata ikwambia nitumie mimi hiyo ahadi yako, ujue shetani sema amina. Sema haleluya. Nini binti?
Ni mimi hapa jina naanza na H, na kweli usiku waga nikitaka kulala mwili unawasha.
Mwili unawasha.
Unawasha wote na kujikuna.
Yes, yes. Yes. Unaitwa nani?
Naitwa Happiness. Happiness.
Unajua ninatabasamu kwa nini? Namsikia Mungu. Nitaka niwafiche wengine lakini nilisikia happiness. Aliposema happiness, nimemshangaa Mungu.
Hawatafanya tena. Kuna kitu wamekiweka ndani yako binti, usio unaonekana wewe. Vuta tu wewe. Kuna mtu ameshikilia vitu ambavyo ni vya kichawi, viko vitatu. Kimoja kimemnani mkono wake. Mkono. Ulikishika hiki kitu ukashangaa mkono kama umepigwa shoti au umeme. Naomba nikusaidie kwa sababu watakuja kuua.
Baba, naomba unisaidie. Mimi ndiye nasikia kifua kinabana, kupumua kwa shida tangu nilipokuja kufanya usafi siku ya Jumatatu mahali hapa kanisani.
Sogea. Mashifarama. Sogea, sogea, sogea. In the mighty name of Jesus Christ, vuta pumzi. Tena kwa nguvu. Usiogope. Vuta tu, kuna kitu na kitaondoka. Hautasikia mwasho tena. Vuta tena. Usiogope. Vuta. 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 Kirudi kwao, kirudi kwao. Sogea na wewe. Kirudi kwao. In the mighty name of Jesus Christ. Free. Msogeze. Please, hapa kabisa. Oh, kweli kifua chake kiwa kwenye shida. Sogea na wewe, hautakufa. Sogea. Sogea. Msaidie. Taratibu. Usiache usali tena. Usiache usali tena.
Amina. Nimekuja sehemu sahihi Baba.
Mwache, mwache chini hapo. Mwache. Tumbo lake shetani anataka limpoteze duniani. Ninaomba neema ya Roho Mtakatifu, operation kubwa imwingie. Sasa hivi malaika mumlee, Mungu mrehemu huyu mtu, malaika wafanye operation. Asante Baba, umenisikia kwa sababu upendo wako, fadhili zako hazikomi. Upendo wako, fadhili zako hazikomi. Angalia kitu ulichokuja nacho kwa ajili ya kitanda, haraka tunaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema haleluya. Watu wanapoombewa wanasema asante Yesu. Wewe uliyeshika mic, asante Yesu nimepona. Asante Yesu nimepona. Nenda kule. Wewe unaifanyia hiyo kazi kuanzia leo. Yesu anarudisha.
Tunashukuru Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Asante Yesu wa madhabahu hii, nimefika hapa, nimechoka lakini nimepata nguvu sasa hivi, najisikia amani moyoni.
Chukua sadaka haraka, weka kwa ajili ya kuvunja agano la kitanda. Amen. Alafu rudi kwenye kiti. Chukua sadaka, weka pale. Picha pale. Mwachie kifua chake. Kama umekuja na mgonjwa anayeumwa vitu vinavyohusiana na ogani za ndani, umekuja na mgonjwa anaumwa na ogani za ndani, aje hapa sasa hivi. Vitu vya ndani vimepata shida, aje hapa sasa hivi. Kuna mtu akija tu kuomba kanisani, kuna mtu anamtokea. Kuna mtu akija kanisani, kuna mtu anamtokea. Okay, nataka na wewe niombe na wewe. Mwacha asiondoke. Bado, bado, bado. Msimamisha. Shika kitu cha kuombewa. Shika. Leta nionyeshe mfano. Okay, nipe wewe ya kwako. Asante. Niliwagiza leso. Okay, alama una nguo au nini ila utaiweka kwenye kitanda chako. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Inyanyue Juu nitapita kasi. Nitapita kasi. Zoezi ni zito, sijui mtaondoka saa ngapi. Ninatamka neno moja kwa ajili ya maombi yote, lakini itabidi niguse nguo yako. Sema amina. Ila kama hujatoa sadaka unakosea, kwa sababu mkataba huu utakuwa umevunjwa. Nafasi yenu. Sasa Baba, katika jina la Yesu, nguvu ya kukamata uchawi, nguvu ya kuharibu kahaba, nguvu ya kuleta ndoto zilizo sawa, nguvu ya kufungua tena maono ya ndoto ya kinabii, ya maonyo, ya faraja iliyokuwa imepotea, nguvu ya kufunua nyoka na mang'ombe na wanyama, wale watu wanaokuja kama wanyama, nguvu ya kuondoa mapando ya mwovu, nguvu ya kukomboa familia zao kwenye ulevi, kwenye umaskini, kama kitanda kinamfanya awe maskini, nguvu ya kurejesha mahusiano. Kama kuna mtu alikuwa analala hicho kitanda, atarudi. In the mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wana kudhulumu, unatakiwa upate haki yako. Hawa ni ndugu wanaokudhulumu. Please. Come on. Mnyanyue, mnyanyue. Hii nguvu inakimbilia tumboni. Hey! Fire! Kwa jina la Yesu Kristo lai. Choma, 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 choma. Chochote mnachomilikisha, chochote mnachomilikisha, mlete mbele. Chochote mnachomilikisha. In the mighty name of Jesus Christ. Anointing of the Holy Ghost. Chochote mnachomilikisha. Chochote mnachomilikisha. Fire! Nyanyua kitambaa chako, nyanyua kitambaa chako. Nyanyua kitambaa chako. Hakikisha na kishika. Nyanyua kitambaa, nyanyua kitambaa, nyanyua kitambaa. The mighty name of Jesus Christ. Utasoma eti, utasoma sasa. Utasoma. Na familia yako inakombolewa. Utasoma kwa jina la Yesu Kristo. Touch. Come on. Die. Tamaka kwa jina la Yesu. Wewe ni nani? Who are you? Fire! Mlete na binti yake, mlete na binti yake. In the mighty name of Jesus Christ. Touch and touch. Oh, neema ya ajabu inapita, neema ya ajabu inapita, neema ya ajabu inapita. Touch. Come on. Hey. Die. Come out! Out! In the mighty name of Jesus Christ. Nyanyua kitambaa chako. Jesus. Jesus, Jesus. Nyanyua kitambaa chako, nyanyua kitambaa chako. Nyanyua mtakatifu, nyanyua, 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 nyanyua. The mighty name of Jesus Christ. Hey. Unataka nani afe? Unataka nani afe mwezi huu kwenye familia yake? Unataka nani? Achia kaka zake, achia dada zake. Achia. Achia uzao wake. Hey. Fire. Who are you in the mighty name of Jesus? Nyanyua, nyanyua, nyanyua. Fire in the mighty name of Jesus Christ. Toka achia. Roho ya mauti kwenye familia. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Nyanyua kitambaa chako. Fire. Fire the Holy Ghost. Fire. Mwachie awe na uzao. Mwachie, mwachie ndugu yake yule arudi. Rudi. Go! Huyo arudi. Arudi. Mnyanyue, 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 mnyanyue. Kapata. Miliki yake rudi, miliki yake rudi. Miliki yake rudi, miliki yake rudi. Miliki yake rudi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, pata ya pasaka lapa. Mashende beketa paya. Mashende beketa paya. Kama ya pi atatosa apelato asiasa Sikashahua abrena susei eidoso eidoso eidoso.